Na mtazamaji, karibu sasa tuangazie mada yetu ya leo, na kama tulivyokuwa tumekueleza ni kwamba hii leo tunaangazia suala la usafi wa mwili, tukizamia zaidi usafi wa sehemu za siri, kwani utafiti unaonyesha kwamba kina mama wengi na watoto wadogo, wawe ni wa kike ama wa kiume, wanaathirika kutokana na magonjwa yanayotokana na kutokuwa safi sehemu hizo. Lakini kabla ya kuanza mada hiyo, basi nikukaribishe kwa mgeni wetu ambaye tayari amefika, tukimsubiri mwingine ambaye muda usiokuwa mrefu utaungana naye, ni Daktari Ignitius Kibe. Karibu sana ndani ya studio, daktari.
Asante sana, asante mwana.
Naam.
Long time eh? Hatujapatana karibu.
Ndio maana yake, na nimeona wewe utalizamia vizuri swala hilo, ndio maana nikakualika hapa ndani ya studio.
Asante sana, nitajaribu.
Sawa daktari, tueleze mwanzo usafi wa mtu binafsi haswa ni nini kabla tujaanza kuzamia magonjwa yanayotokana na kutokuwa na usafi mwilini.
Usafi sio usafi wa nje tu kule tunaona, na usafi sio ule tu unasafishwa na maji. Usafi wa mwili ni muhimu sana, sababu ndio chanzo ama stage ya kwanza ya kukabiliana na magonjwa. Na mnajua magonjwa karibu yote isipokuwa yale tunasema non-communicable. Non-communicable ni magonjwa kama yale ya ambayo mtu hawezi kuambukizwa kwa chafu kama vile blood pressure, diabetes. Hizo tunasema ni non-communicable diseases. Lakini kwa mwili wa mtu nje na ndani kuna baadhi ya mabakteria aina nyingi tu, mamilioni ya bakteria. Mtu akisema ati niko na infection, kumaanisha inaweza kuwa ni ya bakteria, inaweza kuwa ni ya fungi, inaweza kuwa ni ya protozoa, inaweza kuwa ni ya virus, inaweza kuwa kuna aina nyingi sana ya zile tunasema pathogens. Pathogen ni kitu ambacho kiko hai ama nusu hai kama vile virusi, na kinaweza kutatiza ama kuondoa afya njema ya mwili. Kwa hivyo kuna magonjwa hasa hiyo unasema ya sehemu za siri. Na mimi nataka kusema una kitu unahimiza, nimekusikia mara mbili leo asubuhi, hata watoto wadogo
Kweli.
unakuta kwamba hasa watoto wasichana wanacheza kule nje, hawajali, ni mchezo tu kama kitoto kingine chochote. Kumbe ile vumbi ambayo anachezea huko, kumbe ile maji anachezea. Saa zingine unaona kukinyesha kidogo, karibu kutanyesha sasa, unakuta wasichana wavulana wanaenda kuchezea kwa hiyo maji. Na kwa hiyo maji naweza kuwa mbwa alikuwa hapo akakunya, naweza kuwa mwanamume jana usiku alikuwa hapo akakonjoa, naweza kuwa saa zingine nyoka amekufia hapo na amekuwa vumbi. Saa zingine unakuta hata fungi kama vile kadida, mold. Actually fungi, watu wanafikiria kadida sijui nini. Kadida ni fungi.
Sasa daktari, hebu tueleze hawa watoto wadogo inakuwaje kwamba inafika msimu fulani unakuta katika shule watoto wengi wanakuwa wanaripotiwa kupata magonjwa hayo. Mtoto anajikuna katika sehemu zake za siri, kuna mwingine anasema anahisi maumivu. Tunajua mara nyingi dalili kama hizi watu watasema kwa watu wazima pengine ni magonjwa ya zinaa, kwa mtoto inakuwa namna gani?
Ehe, kwa watoto hata ni worse, yani ni mbaya kuliko hata kwa watu wazima. Kwa sababu sasa wakati wanacheza wanatupania saa zingine mpira ambao wamejitengeneza wenyewe. Huu mpira ukichukua chafu kama vile nimesema, mahali mbwa alikuwa amekunya, mahali mtu alikuwa amekunya, mahali mpira unabeba nini hizo bakteria E. coli, zinaitwa E. coli. Sasa wanatupania na watoto hawajui ati kutoka hapo aende kaoge vizuri vilivyo. Kwa hivyo inawezekana mtoto mmoja apate haya
Maambukizi.
maambukizi kama vile nimesema E. coli. E. coli ni kawaida sana, na E. coli ikipata kwa mtoto msichana mdogo itaingia ndani, itamkula kwa cervix, itakula kwa uterus, itakula kwa fallopian tube, itaenda ndani mpaka ifike Ovary zenyewe. Na huyu mtoto anaweza kuwa hata zaa takuwa tasa kutoka kwa hiyo ugonjwa. Kwa hivyo ni kweli kabisa, kwa vumbi, kwa maji taka, kwa nguo, saa zingine nguo ambazo mtoto hajui kukausha nguo vizuri, ama mamake hajali, hakuangalia vilivyo. Na huyu mtoto saa zingine akienda hata haja ndogo kukonjoa, unakuta hiyo vumbi hiyo inaweza kuwa pia na bakteria.
Sasa daktari, umezungumzia sana kuhusu vumbi, lakini tunajua wengine wanasoma shule ambazo hakuna hata vumbi. Shule ni za kisasa, shule nzuri.
Ndio ile huoni, ni ile huoni.
Ukiangalia we kama mzazi ukiingia pale unaona kwamba hii shule ni safi, lakini ukimpeleka mtoto wako hospitali unaambiwa mtoto amepata maambukizi.
Vumbi haionekani ile vumbi kubwa kama ile ya ati gari imepita, kuna vumbi nyingi. Ukishika torch usiku umlike tu kwa hewa hivi, utaona particles nyingi sana za vumbi. Vumbi ni iko hata hapa mahali tuko kuna vumbi. Hata ukipata ati mtu ana nyumba saa zingine ama hata ana floor nzuri, ameweka sijui terazo, ameweka tiles mzuri, bado kuna vumbi. Unajua ukiacha, tuache hii meza, naona vile iko safi, iache tu masaa 24 utaandika hapa
Sasa tuseme chanzo kikubwa cha maambukizi haya ni hilo vumbi kwa watoto.
kwa watoto.
Na kuna dhana kwamba watu wengi wanasema choo
Ndio
ambacho watoto wanatumia pia huenda ikawa ni mojawapo ya vitu ambavyo vinachangia mtoto kupata maambukizi haya.
kabisa, hasa choo zile tunasema western, hizi za kukalia, hizo ndizo mbaya sana. Hata afadhali choo ile ya zamani, ile ya shimo, kwa sababu kwa mwili wa mtu kule nyuma kwa kutoa haja kubwa kuna bakteria kama ile nimetaja Escherichia coli, E. coli. Kuna ingine inaitwa Salmonella. Kunazo ni nyingi, zinakaa zikiwa nyuma, hazina magonjwa na haiwezi kuambukiza, lakini mara tu akienda haja aangushe kiwango cha kwanza hivi na maji mrukie, basi E. coli imetoka kwa choo yake. Wale watu wanasema ati mimi siendi choo huko nje. Hapana, hata choo yako we mwenyewe ukiwa kwa nyumba yako inaweza kukuambukiza.
Okay, sasa kama mzazi pale nyumbani anafaa aangalie dalili gani kujua kwamba huu mtoto wake pengine kuna uwezekano amepata maambukizi hayo? Ni kipi ambacho kitajitokeza cha kwanza
Kwanza kabisa unakuta katoto kasichana kanajikuna kuna mara kanaenda haja mara nyingi, unakuta kushinda kawaida.
kulivyo kawaida?
Unakuta kwamba asubuhi ameenda mara tatu, mchana pengine ako shule, jioni unakuta mtoto hata anaamka usiku kwenda haja. Hiyo ni dalili moja. Kujikuna, saa zingine inaenda inaharibu mpaka anatoa uza na chafu. Ni vizuri mzazi kuangalia chupi ama nguo za ndani za mtoto. Ukiona hiyo nguo iko na chafu, mpeleke mtoto hospitali. Na hapa nataka kuwaambia madaktari, wana hii tabia ya kupeana madawa antibiotic, sijui antifungal, sijui zingine za kuingiza, zingine za clotrimazole, zingine ziko na B, betamethasone.
Antibiotics kwa watoto wadogo.
Wacheni tafadhalini, wacheni, sababu unapaka mtoto zile tunaita steroids, na unaona ya kwamba atakuwa kama amepona kidogo, kumbe umezipatia bakteria muda wa kujiongeza. Madaktari, chungeni sana kupatiana betamethasone ama steroid zingine. Ile dawa yoyote unaona ya mafuta mafuta na iko na B, hiyo usitumie.
Kina Candid B.
Aha. Usitaje majina ya watu, tutafungwa.
Hai, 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 hai.
Clozobis, those B's, hiyo B tuchunge, tusiwapake mafuta hayo.
Sawa sawa daktari. Sasa itakuwa tusiwapake mafuta, wafanywe nini ili nao waweze kupona?
Sasa nilikuwa naongea na madaktari. Kwanza ni kuchukua choo haja hiyo choo ama mikojo ya huyu msichana. Tunapenda sana mikojo ya asubuhi, midstream morning urine.
Unakojoa kidogo, alafu unachukua hiyo ya katikati unapelekea kwa laboratory. Ni madaktari wengi sana hawatumii laboratory na ni mbaya. Hii ni mojawapo ya disciplines za afya, laboratory, ambayo ni muhimu sana sana sana. Usitibu kitu ambacho hujui ni nini. Ni kama kwenda msituni, unajua kuna wanyama, hujui kama ni swara, hujui kama ni simba, hujui kama ni chui, hujui kama ni fisi, lakini unatupa tu, unatupa marisasi. Unatupia nini? Pengine ni sungura. Na unatupa risasi ambayo inaweza kuua mpaka fisi. Ni vizuri daktari mpate hii mtandao na mfuatilie, mfanye ile tunafundishwa do culture and sensitivity. Anzisha mwanzo kabisa, fanya tu ile tunasema microscopy. Na ukifanya microscopy, yaani kuangalia kwa mashini ya microscope, angalia ni bakteria gani, angalia pia ni fungi gani, kwa sababu hata hizi fungi unasikia Candida, kuna aina 7 zile mimi nakutana nazo kila siku ni 7. Na kila Candida, kila fungi iko na tiba lake, iko na dawa yake. Kwa hivyo madaktari mzoee na zoezi la kutuma mgonjwa wowote yule, hasa watoto, kwa laboratory, achunguliwe, afanyiwe utafiti, ajulikane ni nini hichi. Na tunasema afanyiwe kwanza hiyo tunasema routine ya kuangalia mikojo. Ya pili tufanye culture and sensitivity ili tujue tunakumbana na chui ama na simba ama ni fisi ama ni nyoka, tunapigana na nini?
Sawa, daktari, kuna wazazi wengine ambao wanatumia njia za mkato katika kutibu magonjwa kama hayo. Utapata pengine mtu akizungumza na mtu anamwambia hiyo ni kitu rahisi sana, kuna dawa hizi za mitishamba, muoshe mtoto huko chini anakuwa yuko sawa. Kuna hatari yoyote?
Wewe mbaya sana huyo mtoto. Na ndio sababu siku hizi tuna wasichana wengi sana pia na wavulana. Tuna wengi sana ambao hawazai, ni tasa, kwa sababu mzazi hakuangalia vilivyo, hakuwa kwa makini.
Lakini wanasema kwamba dawa hizo zimetumika katika karne za babu zetu na ndio wametumia, ziko sawa.
Ndio, lakini tunataka kujua kemikali yake ni gani, imethibitishwa, imeandikwa kwa Pharmacy and Poisons Board, imekuwa registered. Pia tunataka kujua dawa zote zote zile tunatumia side effect zake ni gani? Tunataka kujua kama iko na tatizo lolote, tunataka kujua dosi ni gani, kiwango yani concentration ni gani, milligrams ni ngapi. Kwa hivyo ukiambia mtu ati unachukua mtu unampa kibuyu tu, kibuyu kubwa na glass, unamwambia glasi moja mara mbili kwa siku, ya nini? Iko nini huko ndani? Ni dawa gani inafanya kazi? Pharmacology, hiyo ndio laini yangu hasa, ni pharmacology. Inafanya kazi gani? Inafanyaje? Inaua bakteria gani? Inaacha zipi? Kwa sababu kwa mtoto mmoja, tumeangazia sana kwa watoto, anaweza kuwa na protozoa na awe pia kwa hiyo infection iwe na Candida, inaweza kuwa kwa hiyo infection iwe na Staphylococcus. Zinaweza kuwa ni wanyama kama 6, lakini wewe unatibu mnyama mmoja. Kwa hivyo itakuwa chronic, itakuwa anarudi anarudi anarudi. Kwa hivyo wasichana kutoka, tuseme mtoto kutoka utoto kabisa, sababu kuna wengine angalia wachanga.
Watoto wachanga mtu anatumia nepi bado, na ukimpeleka hospitali unaambiwa huyu amepata maambukizi.
Sasa sikiza mwana huyu hawa wasichana mnaacha nyumbani, mnaita nini maid, mnaita nini wachunga watoto, wasaidizi, eh?
Wasaidizi wetu.
Mtoto amekunya, na nimesema kwa hiyo chafu kunya ya mtoto, hiyo haja kubwa hiyo, kumbe ina bakteria, ina E.
Kwenda haja kubwa daktari.
coli, ina salmonella, na amejiendea kwa hiyo napi, amefungwa napi ama mnaziita nini hizi diapers.
Diapers.
Naye msichana wa kazi ameenda kucheza ama kuongea pale na watchman. Huyu mtoto anakaa na hiyo chafu ya pande ya nyuma.
Anajipandika, anajipaka mbele nyuma, kwa sehemu za inashikana yote, na amekaa namna hiyo mpaka kutoka asubuhi mpaka saa 5.
Anapata haja ndogo inakuja inafanya umajimaji.
Ile chafu ya nyuma yote, chafu ya ngozi, chafu ya haja ndogo, zote zimechanganyana, ni kama ugali, na imeingia nini kwa sehemu zake za siri. Angalia mtoto msichana akiwa na mefi ndani ya sehemu zake za siri. Na nimesema nini? Kwa nyuma, kwa ile uchafu ya nyuma unaweza kuwa na bakteria ambazo zikiwa huko ni nomo, zikiwa pande hii ingine inaleta shida, ni ugonjwa.
Zinaleta shida.
Ugonjwa ataanza kukonjoa mpaka saa zingine anakonjoa damu.
Sawa sawa daktari. Wacha tupate matangazo kidogo kutoka upande wa pili. Tukirudi nataka tuzungumzie swala la mtoto wa kiume.
Haya.
Maanake watoto wa kiume pia kuna mtu amenieleza hapa akaniambia mtoto wake yeye alimpata na matatizo, anapokwenda haja ndogo analia sana, kisha akiwa anamkanda anasikia ni kama ana maumivu upande huu wa chini. Utatueleza hilo lote linasababishwa na nini kabla hatujakuja tukaangazia kabisa watu wazima na haswa wanawake. Mtazamaji, tunarudi hivi punde, usende mbali. Na pia ningependa muendelee kutuma maswali yenu, itafika pia kipindi kingine ambapo nitampatia daktari aweze kujibu maswali haya ambayo mnayatuma. Kwa sasa ni pumziko fupi tu.